Vakasigau na mrogu wa mokomana. Ya, ni tuku jiboiye linu. Ya, Monday njema, Monday yenye baraka. Ya, karibuni kwa kipindi cha leo, Mkono wa Kazi. Ya, tunaelewa every Monday tuko na Mkono wa Kazi, kwa hivyo karibu Mkasigau. Vana va kama tukuvagora mwecheche. Eh? Namanya Mwachonga ao ndweliwa mwecheche ni ndoi. Mwakuja waelewa mwecheche ni ndoi. Mwecheche ni yani kitu safi, yani siku nzuri, yani mwecheche ni kitu fresh, mali safi, yani okay, everything is okay. Mwecheche, mwecheche. Wasikira Mwachonga? Dagora linu ni Monday mwecheche, Monday mwecheche. Tuko pamoja Mwachonga? Monday, Monday iboiye. Ya Wakasigau, wacha niseme kitu cha moyo leo, kitu kinaniuma ndani. Ya. Tuna wadosi wetu, ya, vijana na mababa ambao kila siku, ya, wanaamka saa 10 asubuhi, giza bado, wanachukua fimbo yao, ya, wanachukua mifugo, ya, wanaingia porini, mlima, vichaka, porini huko ndani huko, mapori yote ya Kasigau. Huko hakuna chai asubuhi. Ya, hakuna kivuli cha kutosha. Ya, ni na ile chakula ya asubuhi amekula ni yole. Kama wale wajui yole, ni ugali ya kulala. Ya. Hiyo ndo mtu anakula asubuhi hiyo saa 10 akitoka. Na hiyo anashinda naye mchana. Jua linawachoma, mvua inawanyeshea. Ya, wanyamapori nao wako pale, kumbuka pia hiyo ni hatari. Ya, wanapitia magumu, njaa, kiu na upweke. Ya, ili sisi tuwe na maziwa mezani, ya, nyama siku ya sherehe, ya, na ili familia ipate pesa ya karo kupitia hizo mifugo. Unaelewa? Lakini kuna mambo tano, ya, mambo matano tu yananiuma zaidi, kaka na dada zangu. Ya kwanza, wanalipwa vibaya sana, valisha valipwa makosa lake lake zaidi. Ya, mwezi mzima jua linawachoma, usiku baridi inawatesa, yani kupishana na ndovu huko porini, alafu mshahara unakuja ni kama wa siku 3 tu. Haki iko wapi? Ya pili, wakilipwa alafu wapewe off siku moja, mshahara inaisha na siku moja. Kwa nini? Maana miezi yote alikuwa na njaa, ya, na alikuwa anateseka. Kwa hivyo akishapata hiyo senti, ni hivyo tayari, ni tu kujimweri. Waona? Ya tatu, na kikubwa zaidi Kasigau, wengine wakishika ile pesa kidogo wanakimbilia gongo, mnazi na kibangara. Waona? Pombe za kienyeji za kwetu hapa Kasigau. Ya, mshahara mzima wa mwezi mzima nakwambia unaisha kwa siku moja kwa kunywa, na ndivyo ukibleki. Koko vitinga, James, vitinga vikatele. Vandu bida vesere tu urime. Ya, na hapo ndio janga kubwa linatokea. Akilewa gongo akazima, anaibiwa na wajanja wa kijijini. Ya, hiyo ni point namba 4 sasa hiyo. Pesa anaibeba yote inaibiwa, nguo, simu, hata viatu. Wakati mwingine anaamka asubuhi hana kitu, mwezi mzima wa mateso porini, umeenda bure kwa sababu ya dakika chache tu za kulewa. Yeah. Ya tano sasa. Yeah. Na sisi wenye tunawanyanyasa sasa. Badala ya kuwaheshimu, tunawadhulumu. Tunawasahau, tunawachukulia kama watumwa. Lakini nawaambia na wadosi wenye pia kwa upendo, jifunzeni kutumia mshahara wenu vizuri. Ukipewa off, omwenga wamlisha, one kwa off yako. Usikimbilie gongo na kibangara. Kunywa utakunywa, lakini si mshahara wote. Ukilewa ukazima, ukilewa alafu urime. Jua kwamba wajanja wako macho, wanakungojea tu. Yeah, weka kidogo ya chakula, kidogo ya nguo, kidogo ya siku zijazo. Maana ukimaliza yote kwa pombe leo, kesho ukirudi porini utateseka mara nne. Kama kawa tu, na njaa na kiu na majuto na umaskini, hakuna kwenda mahali kokote. Hauwezi songa. Mshahara ni jasho lako, uitunze, yeah, ulipe magumu ya kesho, si raha ya saa moja. Unaelewa? Yeah. Kwa hivyo naomba Kasigau kitu kimoja. Tuwaheshimu wachungaji wetu. Valisha, muvaheshimu valisha venyu, muwatunze. Msiwatese hao jamaa bana. Damanya ni kazi rijara ndo nandi, lakini waangalieni pia wanadamu, au sio? Yeah, kama huwezi kuwalipa vizuri basi usiwaumize.
Yeah, mpe chakula, mpe heshima. Yeah, mpe maneno mazuri, usimtukane eti juu ya kumdhalilisha na ile kazi yake. Au sio? Yeah, na wewe mchungaji, wewe ni mlinzi wa utajiri. Jiheshimu. Usilewe hadi uzime mtaani. Ukizima, wajanja watakufagia kila kitu na itakuwa ni kila wakati. Yeah. Maana mgongo ukiumia, ng'ombe wote watakaa na nani? Yeah. Tusilinde mifugo tu. Yeah. Tulinde na wale wanaoilinda. Kabisa, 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 kabisa. Heshima kwa mdosi wa pori. Yeah, huyo ni mlisha, mlisha wangu kwa mdosi wa porini. Yeah. Tuache kuwanyanyasa, tuache kuwadhulumu kabisa, tuache kuwapoteza mshahara wao. Yeah. Tuache kuwatesa jamaa. Mwanipata eh?